Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2020, siku ya Ijumaa katika juma la 4 la Pasaka. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari ujumbe huu: Yesu Kristo ni njia ya kwenda kwa Baba. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, mitume wa Yesu wanaonekana kushtushwa na maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia, niendako ninyi hamwezi kuja. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya 33. Mitume ambao walimpenda Bwana wetu Yesu Kristo wakaacha familia zao na kazi zao na kumfuata Yesu, wanaonekana kuwa na wasiwasi, hofu na mashaka. Wanafadhaika mioyoni mwao. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo, kama tulivyosikia katika Injili iliyosomwa hivi punde, anatambua wasiwasi na hofu walionayo na anawatahadharisha kuwa wasifadhaike, kwa kuwa wanamwamini Mungu, wamwamini Kristo pia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza. Yesu Kristo anawaahidi furaha ya kweli inayopatikana katika makao ya Baba na kwamba watakuwa tena pamoja naye. Yeye anakwenda kuandaa mahali na atakuja tena ili kuwaleta pale alipo. Haya ni maneno ya faraja kwa hawa wanaoonekana kufadhaika na kukata tamaa. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake wasifadhaike bali wafurahi, kwa kuwa kuna mahali pa furaha ya kweli, furaha ya milele, na kwa kuwa watakuwa tena pamoja na Bwana wao. Tena wasifadhaike kwa kuwa wanaifahamu njia, yaani Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atawapeleka kwenye furaha ya kweli. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 3. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu yatupasa kuishi tukifuata njia ile inayokwenda kwa Baba, ambako kuna furaha ya kweli, furaha ya milele. Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo njia inayokwenda kwa Baba. Tunaifuata hiyo njia kwa kumtii Mungu na kuzishika amri zake, yaani kuishi katika uhusiano mwema na Mungu na jirani. Yatupasa kupendana kindugu, kwani Mungu ametupenda hata akamtuma kwetu mwana wake awe malipizi ya dhambi zetu.
Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 10. Tupo bado katika kipindi cha Pasaka ambapo tunafurahia ushindi wa Bwana wetu dhidi ya mauti. Tunapaswa kuitangaza furaha hiyo kwa watu, kama vile Kristo alivyokuwa faraja kwa wafuasi wake ambao walifadhaika na kuelekea kukata tamaa. Nasi pia tuwe faraja kwa wale wanaofadhaika, waliokata tamaa, wanaoyumba katika imani na wanaosumbuliwa na matatizo mbalimbali. Tuitangaze furaha ya Pasaka kwa watu kwa kuishi furaha ya watoto wa mwanga. Tuombe neema ili tuishi tukimfuata Kristo mfufuka ambaye ni njia ya kwenda kwa Baba. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Lota Yera wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Ninasoma mwaka wa pili tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.